Eti wamekulipia nauli? Lakini walikuambia uje kufanya nini hapa?
Niko kwenye mpango, mheshimiwa, kupewa.
Unajipa matumaini. Shauri yako, mimi nakusaidia hapa alafu unajipa matumaini. Kupewa mwaka mzima. Sasa kama wewe umeshaanza, umefanikiwa kiasi hiki na mlezi wako Sido anajua umefanikiwa, umetoka milioni 40, sasa unataka kwenda kupata 60 mwaka mzima na umri unakwenda. Eh? Je, mtu anayeanza kabisa atapata? Alafu mnamleta kwenye maonyesho, ana story ya kucheleweshwa.
Mheshimiwa, mi nafikiri kuna success story kwenye Sunbeam Viwanda Scheme ni nyingi tu.
Hii sio success story ya ucheleweshaji.
Sema kwa hapa Singida labda hatujawa na wateja wazuri.
Singida ni Tanzania, si ndio maana mmekuja.
Ni kweli.
Kama mna success story sehemu nyingine na tunataka na Singida na yenyewe tuione. Sasa huyu ndio wa kwanza namuona.
Ni kweli.
Amepigwa zengwe hapa mwaka mzima. Pesa wanayo? Pesa hamna nyinyi?
Pesa wanayo.
Alafu mnaichelewesha. Sasa baadaye leo nataka mniambie exactly mmemkwamisha nini. Sio? Alafu mniambie kabisa lini mnampa mkopo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi amezitaka taasisi za fedha, mifuko na programu za kuwawezesha wananchi kiuchumi kupunguza urasimu katika kuwasaidia wananchi hasa wanapohitaji mikopo ili kujikwamua. Maagizo hayo ameyatoa wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 7 ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi yaliyobeba kauli mbiu isemayo shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unufaike na fursa za uwezeshaji yanayofanyika mkoani Singida.
Zipunguza urasimu kama niliouona pale. Yule mama amemaliza mkopo, anataka kukopa sasa ni mwaka. Eti wanasema kwa sababu branch ya benki hiyo haipo. Kwa hiyo nadhani katika kipindi hiki mpaka tarehe 14 nitaenda kumpa siri hii Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ili angalau amkute yule mama amesogea kidogo. Kwa mkoa uko hapa. Ukirudi tena kesho kaangalia yule mama kama kero ile imeondoka. Maana tunaweza tukawa tunatangaza fursa, lakini ndani yake kwenye makoti humu tumefunga urasimu ambao unasababisha watu kama wale wanaojituma hawapati mikopo kwa haraka. Mheshimiwa Rais alishatuhimiza sisi viongozi tuondoe kero kwa wananchi. Sio kusikiliza, lakini tuondoe kero. Kero kubwa kuliko zote ni zile za watu ambao wanataka kufikia fursa ya kujitegemea. Fursa zipo, Mheshimiwa Rais ametoa, lakini urasimu unafanya wananchi wasifikie zile fursa. Sasa hii ni kazi yetu sisi viongozi kuondoa hizo kero, sio kusikiliza, kuondoa kero hizo. Naamini utatembelea mkuu wa mkoa siku mbili hizi ili angalau yule mama azungumze lugha tofauti atakapokuja naibu waziri mkuu tarehe 14.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amesema mkoa wa Singida mpaka sasa umepokea kiasi cha shilingi trilioni 1.9 na kusaidia kuweka mazingira mazuri ya kuongeza na kukuza kipato na kupelekea ukusanyaji wa mapato kufikiwa kwa zaidi ya asilimia 100.
Mkoa wetu wa Singida umeshaweza kupokea zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 1.9. Fedha hizi zilizofanya tufanye kazi nzuri imeweka mazingira mazuri kwa serikali yetu kuendelea kuchachusha uchumi, kuweka mazingira mazuri ya kibiashara na kuongeza na kukuza vyanzo vya mapato. Na katika mwaka wa fedha ulioisha, Mamlaka ya Mapato Tanzania iliweza kukusanya mapato kwa asilimia 101.6 kwa lengo ambalo walipangiwa, lakini vivyo hivyo na halmashauri zetu kwa kutumia mapato ya ndani tuliweza kufanya vizuri kwa kukusanya pia asilimia 101. Haya yote yanatokana na uwekezaji mkubwa na uwezeshaji wa wananchi katika shughuli mbalimbali ambao ndio chanzo cha mapato hayo. Lakini kupitia programu hizi za uwezeshaji, Wanasingida wameweza kufaidika na mifuko inayotolewa na wadau hawa, lakini kubwa mifuko ile ya asilimia 10 ngazi ya halmashauri. Katika kipindi cha miaka mitatu tumeweza kutoa wastani wa shilingi za Kitanzania bilioni 3.5. Na sasa tunapoongea tayari kwenye akaunti za halmashauri tuna bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kwa hii na program imekuwa ikitoa ruzuku na kuweka mazingira wezeshi Kwa wananchi ili waweze kukopesheka au kuhudumiwa na wadau wengine. Mpaka sasa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linaratibu jumla ya mifuko na programu za uwezeshaji 72, ambapo mifuko na programu 62 ziko chini ya serikali na mifuko na programu 10 ziko chini ya sekta binafsi. Hivyo lengo kuu la maonesho haya ni kutoa uelewa wa fursa za mifuko hii kwa wananchi, ambapo inaonekana mifuko mingi bado haifahamiki na wananchi wengi wanachelewa kupata fursa hizi na huduma za mikopo kwa sababu haifahamiki.